Naam, swali lingine linasema katika aqida ya Kiislamu tunaitakidi ni nani mwenye kuleta manufaa na kuondosha madhara? Jawabu ni kwamba katika aqida ya Kiislamu tunaamini kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anakileta. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na nikiumwa yeye ndiye ambaye kwamba ananiponyesha, kama alivyosema Nabii Ibrahim akanukuliwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Lakini haina maana kwamba sisi wenyewe Waislamu au binadamu hatusababishi. Yako mambo tunafanyia mambo mabaya ikawa ni sababu sisi kupata adabu kwa Mwenyezi Mungu. Adabu hizo ama katika viwiliwili vyetu ikawa maradhi na haya na haya, au katika hali zetu za maisha, au katika jamii zetu, inakuwa sababu zipo tunazisababisha wenyewe, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, ufisadi, uharibifu umedhihiri baharini, umedhihiri katika nchi kavu kwa sababu ya mambo ambayo kwamba yanaletwa na mikono ya watu, machumo yao wenyewe. Na aya kama hizi ziko nyingi katika Qur'ani. Dhalika bima qaddamat aydikum, yako mengi katika Qur'ani. Kwa hivyo sababu tunasababisha sisi, lakini si kwamba sababu yetu sisi ndio tayari shaleta. Baada ya sababu Mungu sasa analeta kile kitu, madhara. Hali kadhalika manufaa vile vile uweza kupata ikawa na sababu Mwenyezi Mungu akakunufaisha kwa sababu yako mwenyewe uliofanya. Ukatoa unatoa sadaka ikawa sababu Mwenyezi Mungu kuondosha balaa. Umefahamu? Kuondosha balaa sababu yake ikawa ni ile sadaka yako. Lakini muondoshaji ni Mwenyezi Mungu na mletaji ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Uislamu umefungamanisha baina ya sababu na tauhidi kwamba Mungu ndio mwenye kuleta. Kwa maana kwamba Mungu angetaka, mtu anaweza kufanya sababu ikapatikana na Mungu asilete, ana khiari yake yani akitaka. Umefahamu? Anaweza kuwa mtu kafanya sababu ya kupata adhabu na Mungu asimletea adhabu akitaka akafanya hivyo. Na sababu ya kupata khair na Mungu asimpe ile khair anayotaka yeye mwenyewe. Lakini akitaka ni Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba yeye ndio mletaji kila kitu. Lakini haina maana kwamba na sisi hatusababishi. Tunaweka sababu, tunafanya sababu, na Mwenyezi Mungu kaweka sunna zake katika hii dunia. Kwa hivyo sababu zile zikipatikana Mwenyezi Mungu analeta kama ni khairi au ni shari kwetu sisi. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.